Siri ni nini?
Unajua kazi yetu ya uandishi wa habari ni lazima ujifunze vitu vingi. Lazima kwa sababu kwanza niseme tu kwamba mimi ni mwandishi wa habari mwenzenu, lakini kwa kazi ambayo tunaifanya ni lazima ujifunze vitu vingi ili uwe na unanyumbulika. Sisemi kwamba ambaye hafahamu vitu vingi kwamba si mbobezi, sio mzuri, hapana. Lakini ni vile ambavyo we mwenyewe unakuwa na kiu na tamaa ya kutaka kufanya kitu kilichokuwa bora, kuzungumza, kwa sababu tunahudumia watu wengi, mataifa tofauti. Kwa hiyo leo nikaona kuna wageni wa Kifaransa hapa, kwa uchache tu niwaelezee kile ambacho kilikuwepo.
Sawa sawa. Na ukiacha UMC wako, tumeona timu yako ya Yanga inacheza leo. Tuambie kwa ufupi, labda kitaalamu, walivyocheza kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, wachezaji walioingia wengine wapya, tofauti ilikuwa wapi?
Leo sisi tulikuwa katika sherehe. Leo kwa saizi usiku unaweza ukasema aujourd'hui ce soir. Aujourd'hui ce soir, l'ambiance totale. Aujourd'hui ce soir l'ambiance totale. Kwamba kwa usiku, lakini ingekuwa mchana unaweza ukasema aujourd'hui c'est jour l'ambiance totale. Yani ni siku ambayo ya furaha, ni siku ambayo ya kuenjoy. Kwa hiyo hata mwalimu sidhani kama aliwaambia nendeni mkakimbizane sana, nendeni mkapishane sana, hapana. Leo aliwaambia tu nendeni mkaenjoy. Kwa hiyo mbivu na mbichi tutazijua siku ya finali. Kwa kweli nimefurahi sana, nimefurahi sana, na ndio maana mwenyewe anasema nilihemewa kumuona Bugatti. Mimi nimemuita jina lingine, nimemuongeza Le Phenomeno. Le Phenomeno Bugatti Haji Manara. Phenomen kwa Kiingereza, Le Phenomeno ya Kifaransa. Mkaangalie ni nini maana yake, nimemuongeza jina hilo Le Phenomeno Haji Bugatti Manara. Nimefurahi sana na ndio maana alivyokuwa anaingia nikamwambia brother, kaa kimya. Lazima tukupe heshima. Sio tu tukupeleke peleke tu, hapana. Kwa hiyo nimefurahi sana na mliona namna ambavyo nilimvaibisha. Na hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza ndo anaungana nasi katika timu yake. Aliingia hivyo hivyo, nikampokea kwa mapenzi na kila kitu. Nampenda sana Haji, sana. Tunamfananisha na Reza, ama nikimaanisha wembe. Ni mchezaji mzuri sana. Kwa hiyo mambo ni mazuri, tutarajie kilichokuwa bora kutoka kwa wananchi. Kwa hiyo sina mengi ya kusema, ila
Tuzungumzie performance ya wasanii kwa ujumla kwa siku ya leo.
bab kubwa, bab kubwa, na ukitaka kuona utaona namna gani ambavyo wasanii kila siku wanabadilika. Matamasha ya nyuma ilikuwa ni ile mtu anashika suruali tu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, wananchi, imeisha. Lakini sasa hivi watu wanakuja wakisikia kwamba amepata nafasi ya kuweza kufanya performance katika event kama ya Yanga hii wiki ya mwananchi, mtu anajiandaa. Zuchu kaja na wale wacheza dancers 200. 100. Jana tulivyokuwa tunafanya rehearsal hapa tulikosa pa kuwaweka. 200 kaja nao. Tukajiuliza hao 200 watakuja kufanya nini? Kwa sababu jana walikuja ku sound check, ni sound check tu, hawakuonyesha hiki ambacho tumekiona leo. Mimi mwenyewe leo nimeona surprise, nimefurahi sana. Tunasogea, tunaenda mbele kutoka mikono juu mpaka sasa hivi watu wanakuja na maudhui kwenye event zao. Bab kubwa. Wale ambao wao wanajua tu kwa sababu ma event ya uwanjani ni lazima tupige kelele, piga kelele. No, huko tushatoka. Kwa sababu event kama hizi zinaangaliwa na makundi mawili. Makundi ambao, kundi la kwanza ambao liko uwanjani physical, na kundi la pili ambalo liko kwenye TV. Si umeelewa? Uwanjani unaweza ukachukulia poa, lakini mtu anaangalia kwenye TV ana enjoy. Ni kitu ambacho kimepangwa, kimepangika. Kwa hiyo hongera kwake Zuchu, bab kubwa 100% kwangu mimi.
Tutegemee nini labda kwa msimu ujao wa Da Young Africa performance ambayo wameonyesha siku ya leo?
Tumemaliza tamasha hili, tunajipanga na lijalo. Namshukuru sana dada yetu Zayana na timu yake nzima. Ukisikiaga mwanamke chuma ni Zayana.
Asante sana.
Shukrani sana. Jamani.